Hama jalotoka kidogo.
Hela majaliwa na presha, hela sisi tutapata. Fatuma, hebu angalia maji yanavyotoka kidogo jamani.
Nayaona, tusubiri tutapata.
Kwanza kilileta hapa sio maji, mimi nina yangu mengine nataka niyamwage hapa leo.
Mama, neno gani tena?
Umeamwacha mumeo kisha na maana shilingi 100.
Ah! Mume yupo alioachwa huyo.
Mume wako yule yule.
Halo, wameanza.
Halo kidogo.
Hau umeomba upata wapi Swaiba?
Kama si mume wako na wewe mwenyewe kutangaza tungejua. Sio vizuri hivyo Swaiba.
Asa nkuulize Swaiba. Hiyo shilingi menge kwa wewe ndio mpewa ingekutosha?
Si ni maisha ni kuvumiliana jamani.
Maisha gani ya kuvumiliana na shilingi 100?
Halo!
Halo, mwambie.
Ni kuvumiliana maisha, sio kumtangaza mume wako.
Ndio
Wamtangaza sana jamani, fanya fanya uache.
nakuuliza kuvumiliana kwa kwio.
Mwambie huyo.
Kuvumiliana nini basi huko kwenda kumtangaza yamaanisha nini?
Pelake.
Ule sima na chumvi ni ya kwako. Ule sima na nini ni ya kwako. Wamtangaza huo mume wako tutamfanyia nini sisi? Kwani ulivyotoka kwenu ulikuwa patiwa pesa ngapi? Sikuwa patiwa shilingi 10 wewe wenyewe.
Kwetu ni Nyali. Pesa zaongea. Nilimhurumia tu kushikana na yeye.
Basi ungeolewa Nyali, unkuja fanya nini Duruma huku?
Ni uzuri wake ndo linisumbua roho, shakuta.
Ndio utulie kisa na maana ni uzuri wake akupatie 100 akupe 5 ni yako hayo.
Swaiba, wayasikia?
Naona haswa.
Hivi nakuuliza, ungekuwa wewe shilingi menge kutosha?
Ingenitosha sababu navumilia.
Na majukumu ya watoto ukumbuke, nataka kutengezwa kichwa.
Si ni hivyo hivyo.
Kuvaa pia nataka shilingi 100 itatosha wapi?
Hivyo hivyo kuvumilia, leo mpata kikubwa, kesho mpata kidogo. Hivyo hivyo.
Aketi ni nyinyi hapa majini. Ni wambea wa mtaa huu kazi kusengenya wenzenu, si ndio?
Wacha tusengenye.
Ndio hamtanona basi mambo ni
Hatutanona kisa na maana ni umbea, wacha tubaki hivyo hivyo na kukauka kwetu, lakini uache.
Halo, yankushinda kumbe mazito.
Yamekuuma. Na nimekuambia ukweli, ndio maana ya kuuma hukujaza mtungi. Ukweli wa kuuma mama.
nitafanya bidii maji ya kwangu yaregeshwe.
Sana sana ndio kweli huo.
Haya, tuambie.
Basi sinakwambia Swaiba akamwacha mumeo kisa na maana ni shilingi 100, yuatiwa 100 kila siku.
Halo.
Akamwacha mumewe kisa na maana ni shilingi 100, yuatiwa maneno mtaani apakeliki.
Umbea taka nafasi. Wewe uliajulia wapi maneno hayo?
Si mwenyewe ndio akitangaza vijumba hodi jamani. Hiyo ni ya kutangaza vijumba hodi jamani.
Ah, jamani nalo hilo neno. Kumbe mna makuu.
Tupe shoga we.
Sasa kama itakuwa ukienda ukimtangaza mume wako, watarajia majirani watakuonaje?
Hapa kijijini na pana shida.
Sio shida. Kama ingekuwa wewe ungesema siri ya mume wako kweli?
Lakini hapo nalo jambo hilo umeongea.
Ungeitangaza mtaani wewe.
Habari zenu majirani.
Mtungi wangu umeondoka.
Nzuri.
Nzuri anti, karibu.
Asante. Kuna maji huku?
Maji yako lakini yatoka kidogo kidogo, sijui kama utasubiri.
Nitasubiri tu, nataka maji maana kwangu sina maji.
Haya, karibu.
Asante. Naona hata hakuna foleni kubwa.
Hakuna foleni kubwa, hata ni sisi tu tumbaki watu wawili hapa.
Haya, sawa.
Teneke wangu unangoja kama utajaa anti.
Nashukuru hata pia sijapata foleni kubwa. Haya.
Hakuna foleni, utapata, usijali.
Lakini foleni lilikuwa tangu asubuhi ungekuja hapa. Hata sasa tumepata tu kibahati. Alafu anti kuuliza umetokea mtaa gani? Maana nakuona mgeni hapa kwetu.
Nimehamia tu hapa juzi, hapa chini.
Karibu mtaa wetu, ila una vituko. Basi.
Asante, asante.
Haya. Hata sisi mimi niendelee kuchota haya maji, nione kama nitapata ya kwenda pika na kuoshea vyombo.
Haya, jazeni na mimi nijaze, maana sina hata kidogo huko nyumbani.
Haya, sawa, utapata tu, usiwe na wasiwasi.
Halo.
Halo wewe, yangu itana hawayu.
Hamjamboni.
Hatujambo.
Wewe bado ni yule yule.
Mko taka nibadilike. Muone jikofia tu.
Ulikataa.
Ushaanza.
Hana dogo huyu, ana kubwa lenyewe.
Oh, mwanamume hupishi wewe, upendi kuona hata jipya limekuja mtaani.
The Bluetooth is not ready for you. The Bluetooth is ready to connect. Hey, hey.
Muone mtoni hapa wafanya nini mwanamume siokuwa naye. Ona sura ilivyokushuka kau.
Yaani wewe mwanamume ukiona tu jipya mtaani ushalivaa. Ukiona huyu ushamvaa. Yaani haja yako wote wapake upupu wawache.
Hatulii, hatulii paka aje akatocho kidude ndo atatulia huyu.
Tuambie sisi wenyewe huyu.
Na hayo macho yalivyomng'ara.
Ah, wewe.
Aha.
Dada.
Huyu hana dogo huyu.
Chana, we mgeni hapa.
Ah, mimi mgeni.
Muone hicho kikofia kabla cha kutoa sadaka.
Oh. Waishi wapi hapa?
Ah, nimehamia tu hapo chini.
Dada, nakwambia mimi usimsikize, tuamjua sisi wenyewe ameharibu wasichana wenyewe sana hapa mtaani. Na ukishika haya yake dada utapotea nakwambia.
We koma, we koma.
Na haya masikio yake alivyokaa ngao za vita, wamuona hivyo.
Ngoma. Jamani wewe mwanamume ufunze kwani wewe?
Mwangalia alivyo mweusi kaka kwa kusomea albadili.
Mimi najua shida zenu zote. Kwa sababu we mwingine wewe nilimwambia mamako baada ya kuona ulikuwa utulii nikamwambia mamako kwa ulikuwa unataka kunibaka.
Shida gani?
Ah, mimi
Umesahau. Umesahau. Na wewe
wewe muone macho ya kuingia ndani ka
Na nini?
wakataa wapi?
uduvi.
Nakataa nini?
Wakataa wapi?
Nakataa nini?
Kule harusini kule ulikuwa nifatafata eti oh, sulubu ningoje, sulubu ningoje, mimi nakuonyesha sikutaki.
Mimi nina wazimu nipate mtu aliyeungua wakati yazaliwa mimi.
Ah, ondokeni, ondokeni kama mna kazi ya kufanya, ondokeni hapa.
Haya, la tuondoka, lakini tumekwambia ukweli.
Tuondoka tumekuambia kweli.
Ondokeni.
Muone.
Dada, acha nikwambie mimi nakupenda. Huyu si hata kupaka upupu akuache dada.
Mwambie.
Nishakwambia.
Shida zote zinajua kwa sababu Bluetooth leo imewakataa.
Haina shida lakini dada ninakwambia usimkubali huyo mwanamume beruberu huyo.
Sina shobo na watu. Na hata ngoma imetulia hii, cheki.
Nitulia wapi?
Kazi nikukatia sasa. Ngoma imetulia hii, ngoma imetulia. Naambia achana nao wale. Mmoja hata babake ni mchawi hata sikusenguzi. Kwa wewe umeniambia kwa huku ndo ghetto.
Eh, nimehamia tu hapo juzi tu.
Oh, hizi area za hapa chini chini.
Mm. Eh, si mbali sana.
Oh. Basi mimi huku mimi ni alwatani huku mtaani. Mimi mtoto wa mzee wa nyumba kumi.
Ala.
Mzee Mnofu. Wamjua mzee Mnofu, labda wewe mgeni utamsikia. Sasa huku mimi ndo huwa nazunguka zunguka, hata hawa ni mabeste zangu wana watania tania, lakini wanaona ile matani mimi huwa napitisha, lakini sasa nitatembea.
Mm. Niambiwa ni tabia zako wewe.
Ah, si mambo yangu, mimi napenda watu wenye, na nimemwona ni huyu tu mtaa huu.
Mhm.
Nakwambia umetulia wewe.
Mm. Mm.
Mimi nilivyokuja tayari hapa tulikuona tayari.
Mm.
Unajua vile vidude vile viwili nilikuwa hata sivioni. Lakini kuja hapa direct niko na tayari hiyo miwani, macho, wanja vile umeingiliana, toba mtoto umetulia wewe.
Mm. Haya nao mapya ehe.
Naona zimekauka lakini bado
Asante.
zimetulia. Yaani mimi nilivyokuona tu hivi niko na kambo ni mtoto wa kama class 7 yani.
Mhm. Mm.
Mtoto mdogo yani unameremeta meremeta niona. Nikicheka chuchumio vile kamesimama, we nakwambia umetulia. Nikicheki macho sasa.
Mm.
Kicheka hivi kale kajino kaka kwanza kanatoka utadhani umekula kabig jiso umekaka.
Mm. Lala.
Mtoto ni
Ah.
nakwambia umeiva. Yaani unakaa mtoto fulani hivi.
Wajua wewe una mambo mengi sasa hivi. Naona wajaribu kunielezea kitu lakini ni kama hakiji, hakiingiliani na vile unavyotaka wewe. Waonaje ukinibebea mtungi twende zetu nyumbani, twende tukiongea. Mm.
Basi ukanipatia uka chance ya Mungu.
Haya, nisaidie kubeba mtungi twende zetu nyumbani tutaongea hayo mengine.
Hilo lijinga liko kwa jambazi.
Mm. Nani unamuhitaji hapa sasa?
Ah, huyo jamaa hayuko hapo mwanangu.
Ah, mume wangu ameenda kazini.
Oh.
Mm. Ah, twende basi unisaidie kubeba mtungi.
Vipi kwani yuko hapo ndani ya mashaya ametoka toka mitaa?
Ameenda kazini, yupo ndio, lakini ameenda kazini. Ah, beba mtungi twende.
Oh. Halo. Nabeba nakwambia, lakini
Ah, si tuebeba sote.
sijaoga siku tatu.
Ah, sasa watakwenda oga wapi? Maji hayo mimi mwenyewe sina maji. Ah, karibu.
Ni hapa sasa.
Eh, asante.
Alafu nikuulizeje, Bwana kufanya kazi gani?
Nataka kujua kazi ya bwanangu.
Unajua kujua kazi ya bwanako ndo kujua thamani yake, unajua inaweza kuwa ni wale wa kubeba beba magunia kule, wafanya kazi kichinjoni, si wale wa beba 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 beba.
Wewe. Hapana.
Wafanya kazi gani?
Bwanangu mwanajeshi.
Acha.
Ah. Haya, sawa.
Kweli. Sasa mbona huku naambia ule mda lakini hayuko.
Ah, si kwa mimi na kazi.
Ah, basi zetu nikaoge alafu nitoke sio.
Ah, karibu basi.
Ni sawa.
Haya, nashukuru, asante.
Aha. Umerudi?
Huyu anifuatafuata sijui ana nini.
Haya, wewe mjomba. Mbona uko na mke wangu, shida iko wapi?
Nilikuwa namsaidia maji.
Wamsaidia maji kivipi? Njoo hapa. Njoo hapa, njoo. Twende. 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 Jinga sana. Wewe mbishi hivyo.
Ize kaka.
Wewe ni mbishi hivyo.
Nini jamani?
Ize.
Hebu kaa pembeni.
Ize kaka, susiki kaka.
Mtu wa wenyewe amefanya nini jamani?
Hebu kaa hapa.
Susiki mimi, nini mbaya mzee, mbona sikuelewi?
Niambie. Huyu wamfuatafuata kama nani?
Mimi huyu nimemwona mferejini huyu, nikabidi nimsaidie maji kama jirani mwema.
Wewe wajideka jogoo sana, si ndio?
Sasa kaka, mambo gani haya kaka? Si mambo tu ya kuongea na mbona nifanya hivi lakini?
Ulikuwa na nia gani ya kuingia ndani wewe? Wewe sinaongea na wewe wewe. Ha?
Sasa hata mimi nimekosea nini? Kumsaidia
Yaani wewe nakuuliza hivi, huu mtaa wote wewe ndio mtu wa kusaidia watu maji.
huku mtaani mzee. Watu wote wakija huku lazima
Mzee ni nani mwanzo?
Ah, jamani mume wangu. Mtu wa wenyewe amefanya nini tukwambie?
Wewe na wewe nyamaza wewe. Wewe nyamaza wewe. Hebu rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapo. Na ukikimbia nitakutengeneza wewe. Si nimesikia wanakuambia mimi nafanya kazi gani? Au hujasikia?
Sasa si nikuelewe.
Hebu beba yale mawe yale. Nataka hilo jiwe hilo, beba hilo jiwe. Hilo jiwe beba.
Sasa
Jamani mapesa.
Beba lile jiwe, nimekwambia.
tuongee kiutu uzima, hata mimi mwenyewe babu yangu alikuwa mwanajeshi bana.
Tena usiniongeleshe hivyo. Beba lile jiwe.
Ah, si baby.
Wewe wasema nini?
Sawa, kwani lazima mpige?
Jamani.
Mimi nimekwambia jamaa sasa. Pia utakuja kufanya mazoezi sasa hivi.
Sasa hili jina ndo nalo wapi?
Beba jiwe hilo. Sio wajua una nguvu wewe za kubeba mitungi.
Kuwa na huruma jamani, mume wangu. Amekosea, msamehe basi.
Nakwambia wewe.
Nimekwambia beba hilo jiwe.
Msikize mkeo, mapenzi kusaidiana.
Na kupiga kofi moja wewe. Naona utapelekwa mochari milele wewe. Nimekwambia beba jiwe.
Ngoja nikwambie kitu. Sasa ngoja nikwambie kitu.
Mimi sitaki mambo ya kitu chochote, beba jiwe.
Msamehe mtu wa wenyewe.
Wewe na ingia ndani. Ingia ndani wewe.
Msikize mkeo.
Umsamehe.
Nimekwambia uingie ndani wewe. Kafanya kazi zako huko. Wewe. Hebu rudi, rudi, rudi. Fanya kazi hapo.
Sasa kaka, mambo gani?
Beba hiyo kitu wewe.
Mbona wanibuli? Mbona wanibuli?
Nakubudi.
Mbona unakuwa na roho hiyo lakini mzee?
Kuingia ndani ukaoga ulikuwa una nia gani wewe?
Oh.
Kwa hivyo unataka kuniongezea machungu.
Sawa.
Fanya hivi. Eko beba mara 30.
Mbona kaka mbona ni dhulumu?
Fanya hivyo.
Wanipapasa basi cheki, wacha kubebea.
Fanya hivyo.
Sawa.
Beba hilo. Beba hilo jiwe. Ndio unionyeshe zile nguvu zako.
Tumekwambia huyo mpige huyo. Si tumemwambia sisi. Kazi yake ni hiyo,
Mpige.
Hebu njooni mnieleze vizuri, njooni hebu.
mpige. Mpige. Tumekwambia.
Endelea.
Tumemwambia huyu, tumemwona na mkeo.
Haya, nyamazeni kidogo, endelea.
Muone mfupi wake kaa kobe.
Ngojeni, ngojeni kidogo. Ngojeni afanye mazoezi. Rudini hivi kidogo hivi. Afanye mazoezi mwanzo, afu mtaniambia. Aha, moja. Mbili.
Sasa kaka, sijakula lunch wala.
Endelea.
Endelea, kazi yako ni hiyo, endelea. Huoni haya mwanamume.
Tatu.
Kambe kidungu Maria.
Nataka mara 30 hiyo. Wasikia hayo maneno.
Mwambie ana haya.
Mimi sawa.
Mwambie. Mwanamme.
Wakati tulikukalisha mferejini kule tukikwambia una mkeo wenyewe na ukasema nini?
Alijifanya jogo la mtaa.
Sijui mama yetu mmoja, sijui mama yetu ni mchawi, sijui nini.
Sasa maneno hayakutoki vizuri.
Mpaka tunaitwa wachawi.
Muone.
Kwa kuwa umeona kipya. Mwacha hiyo tabia, iache hiyo tabia.
Mwambie, acha, mwambie.
Hebu muondoeni mwanzo.
Huna haya. Hebu huna haya, twende.
Muondokeni, muondoeni hapo.
Muondoka tena.
Hata huna haya, muangalie vile ulivyo.
Muoneshe kikofia. Muoneshe kofia.
Hata huna haya.
Hebu huko.